Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hawa wote waliopo, mi mpira sijakutana nao barabarani. Mi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Baba yangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct, kwa maana moja kwa moja, ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Hawa wengi waliopo kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo hapa. Lakini pia naomba niwashukuru Darling kwa nafasi hii mlionipa ya kuwa balozi wenu, na niwaahidi tu sina mengi ya kuongea. Niwaahidi nitaifanya kazi yangu kwa ukubwa na nitafanya kwa ushirikiano wote ili tutimize malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Kama alivyosema hapa dada Maria kwamba Darling wana nywele nyingi aina tofauti tofauti. Kama hizi nilizosuka mimi ni rasta zinaitwaje? Na pia wana nywele aina nyingi tofauti tofauti, na hata kwa ambao hawapendi kusuka kama alivyosema pia wana maweaving. Na nywele zao wanaweza wakasuka watoto, zipo za watoto, zipo za watu wazima, rika lolote anaweza akatumia nywele za Darling. Sina mengi. Mwisho kabisa naomba nimshukuru meneja yangu, mume wangu Haji kwa kunisindikiza na kwa kunisupport na kwa kuipigania hii mpaka imefika hapa. Napenda pia niwashukuru waandishi wa habari. Sina mengi ya kuongea. Asante kwa swali lako, naomba nilijibu tu kwa ufupi. Majukumu ambayo natakiwa kuyatekeleza ni kuhakikisha bidhaa za Darling zinazidi kutambulika, zinazidi kutumika na watu wengi ambao wananifuatilia. Kwa hiyo kazi yangu kubwa hasa ni kuhakikisha tunaifikisha Darling mbele zaidi.
Jina la Zai ni kubwa, jina langu ni kubwa, na mti wenye matunda wanasema. Kwa hiyo lazima tukubali, wala as long as matusi yenyewe hatuumizi direct. Nilikuwa siku moja namtajia Profesa Janabi, naambia Profesa, una wagonjwa wa kila aina hapa hospitalini kwako, kwa nini hamtengenezi au hamjaanza kufikiria kutengeneza ward ya watu ambao wametukanwa? Yaani kuna mgonjwa huyu katukanwa sana, huyu anatakiwa, huyu kasemwa sana. Kwa nini hamna hizo ward? Ushawahi kuona ward ya waliotukanwa sana wamelazwa? Au ushawahi kwenda Kisutu au Kinondoni, bwana marehemu kafa kwa sababu ametukanwa sana? Ushawahi kuona? Hamna. Kwa hiyo hatupunguzi kitu. As long as hatulazwi, hatufi kwa matusi yao, tutakufa kwa mipango ya Mungu. Mimi na experience sana kwenye social media. Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni, hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brandi ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwa watulivu, tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora. Yaani aichukue Darling na kampuni yoyote anaoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake. Watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya watu wa marketing haya wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi. Kwa hiyo hilo ndo la muhimu, wanamsisitiza sana. Yaani usiache sehemu ya kupost, unatakiwa uende mahali Darling wana show yao au wanaonyesha product mpya au uende saluni, nenda. Mimi nitakusupport 100%. Sababu mwisho wa siku kama nilivyowaambia, haya yanamsaidia yeye, lakini ananipunguzia na mimi baadhi ya gharama. Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara ya mwisho mke wangu aliniomba lini. Aniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi we, ni hela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
Walifika mbali zaidi wakasema labda Manara anataka kumwacha dada yetu.
Bwana we, maswali hayo si yale yale tu. Sasa singemwacha ningekuwa hapa. Basi haya nikimwacha basi wao si wana waambie walete. Kadri unavyomsema mtu, wewe ukidhani kwa kumsema ndio unamharibia, kumbe mwenzio ndio fursa zinazidi. Kwa sababu haya makampuni, kwa nini wanamsema hivi? Ana kitu gani? Wakiangalia hamna nothing. Kwa hiyo wanachofanya sasa makampuni yanasema huu ndio tunafaa kumtumia. Mimi nimesemwa zaidi ya mara kadhaa, lakini pengine hamna mtu anayeniweza kwa kuwa na endorsement nyingi Tanzania za kibiashara. Hamna hata mmoja alinisogelea, sio kuniweza. Lakini kuna mtu anamsema mitandaoni kunizidi. Sasa unapomsema mtu haisaidii. Hao ni Watanzania tu, ndio desturi zao, ndio utamaduni wao. Wao wanadhani wanakushusha, kumbe wanakupandisha. Unapomsema mtu kila wakati, Mungu anazidi kumnyanyua. Ile sharafu, utukufu wake unanyanyuliwa kwa maneno hasa ya kwenye mitandao ambayo hana kichwa wala mkia. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kuendelea kupuuza. Namwambia puuza. Mtu akiandika chochote puuza, puuza. Wakati mwingine wala usimjibu hata aseme nini. Ukimjibu manake naye unampa kiki. Wengi hawa wanaotukana tukana huko wanaosema wanataka uwajibu ili waende mjini. Sasa nikamwambia tayari si ni brand kubwa, mimi na wewe ni brand kubwa. Hatuwezi kazi yetu sisi kwa tunawapeleka watu mjini. Kwa mtu anakutukana ili umjibu aende mjini. Hatufanyi kazi hiyo. Mwambia hatumjibu mtu hata tutukanie wazazi wetu. Hata ufanye nini hatukujibu. Sisi tunapiga hela tu sasa hivi. Kazi yetu ni kupiga hela. Kija darling leo sijui Panamax, kesho sijui nani. Sisi ni hela, hatuhusiki na kujibizana na watu wa mitandaoni. Waache watukane wamalize. Zai brand yake ishasimama. Kila baada ya miezi miwili mnaona tunaita kwenye press. Brand ishasimama. Kazi yetu ni ku maintain iendelee kubaki hapa ilipo na ikiwezekana kunyanyuka zaidi. Sio tukaharibu hapa matangazo. Nadhani kapo yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za watu. Huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comments. Naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndo zinafanya, labda huo ndo special ambao unauona. Kila wakati kuombewa dua na waja, kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa. Na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature ya kazi ya mke wangu na nature yangu mimi, mimi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani. Sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo. Mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu.
Nadhani mnamkumbuka. Pale station, sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi mlivyo. Wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira. Na nilivyoona tu nikajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale. Wale wamemfuata Zailisa. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azam TV na DSTV, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Wala nashangaa wananikataa hivi. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata yeye sikumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa serikali kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi tutapanga naye tuone tunakwenda mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Wewe kuna kazi anaifanya pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni, lakini jamii kubwa sana. Pata brand kama hawa darling, it's not easy. Hawa najua atawapeleka, na Zai ni hodari katika, kwa sababu ni mwanamke ana unajua kuna wanawake wazuri sana, alafu kuna wanawake wazuri ndio, lakini wana mvuto sana. Zai ni mzuri alafu ana mvuto sana, yuko charismatic. Yuko charismatic. Kutangaza bidhaa ya nywele kama hauko charismatic hawezi kukupa. Hawezi. Lazima uwe photogenic, lazima uwe charismatic. Very calm, anaweza kutulia, anaweza kujieleza kwa ufupi, hana mbwembwe za. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nimepata labda bora ya bora ya bora, lakini lazima mseme alhamdulillah. Mimi mke wangu anapoingia ubalozi na mimi nakuwa sehemu, achana umeneja. Kwa hiyo mimi posti za mke wangu zote angalau 3-4 kwa mwezi nitakuwa naziripost. Moja ya account yangu ambayo, kwa hiyo nafanya hivi kumsupport mke wangu na ofa makampuni mengine yote. Kwa hiyo wewe ukimchukua Zai indirect umemchukua na Haji. Ni kama vile ambavyo ukinichukua mimi indirect umemchukua mke wangu. Kwa hiyo na mimi nawapa hiyo ofa ya kurepost post angalau 4 kwa mwezi zinazohusu bidhaa zenu. Kwa hiyo hiyo ofa nawapa na makampuni. Hata nyinyi mkitaka, mna maredio yenu, ma TV yenu, magazeti yenu, leteni hela tutatangaza. Sisi tunatafuta dunia hii shekhe, bila kutafuta hela, kuhangaika, kupigana, huwezi kwenda, huwezi kutoboa. Basi ndo hayo.